Rais William Ruto amewahakikishia Wakenya kwamba mabadiliko katika bima ya kitaifa ya afya yananuiwa kutoa huduma za afya kwa wote, akiwapuuzilia mbali wanaompinga na mabadiliko ya sekta ya afya kuwa hawana nia njema. Akizungumza wakati wa kugawa zawadi za Krismasi kwa majirani wake nyumbani kwake Sugoi katika eneo bunge la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, Rais amesema kuwa anataka Wakenya kutouza mali zao kugharamia huduma za matibabu. Vilevile amewataka Wakenya kushirikiana kuhakikisha kuwa taifa limeimarika, huku akiwapongeza wakulima kwa mazao mwaka huu.
Tumekubaliana ya kwamba tunabadilisha vile ya kuendesha mambo ya matibabu Kenya, ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna mtu atauza mali yake tena ili kulipa gharama ya hospitali. Mimi niliwaambia nitapunguza gharama ya mbolea. Sasa gharama ya mbolea imetoka karibu 7,000 mpaka shilingi 2,500. Na hiyo mpango tena nimefanya mwaka huu na hiyo mwaka ingine na ile mwaka ingine, kwa sababu njia ya kuhakikisha kwamba tunaondoa njaa ni kuzalisha chakula, si namna hiyo? Tunajenga nyumba 10,000 hapa Eldoret, na mimi nakuja kuanzisha mwenyewe, na mimi nahitaji vijana zaidi ya 7,000 ama 8,000 watakaofanya hiyo kazi. So tunataka vijana ambao wanakuja pale wafanye kazi.
Kazi tumefanya huko Nairobi ni kwa sababu ya huyu baba yetu amenishikilia na ametushikilia. Na mimi nimerealize kweli yeye ni daktari. Daktari. Unajua Kenya alipata ikiwa kwa ICU. Akaamua hapana, kuna dawa inahitajika. Saa ingine dawa si tamu, lakini daktari akisema ukunywe dawa, unakunywa dawa. Sasa Kenya imetoka kwa ICU, imekuja kwa HDU na inaenda kwa ward, itapona.